Na mafanikio, prosperity, kingdom prosperity, understand prosperity, keys for prosperity, wealth in the kingdom of God. Naangalia labda wiki nyingine naangalia kuhusu ndoa, marriage. Siku nyingine naangalia familia na malezi, wakati mwingine wiki nyingine. Wiki nyingine naangalia labda masuala ya huduma na utumishi, how to excel in ministry, how to grow church, how to build high profile people, how to raise dangerous people. Yote unaangalia. Kwa huyo ni mimi mfano. Kwa hiyo maana mimi unaweza kukuta niko multipurpose kwenye chochote. Na kila nitakachofundisha utashangaa hii ni hekima ya namna gani na hizi kazi anazofanya kwa sababu ya investment. Kwa hiyo nimerudia tena, labda wiki moja unaweza kuangalia imani, nyingine Roho Mtakatifu, nyingine uchumi na mafanikio, wiki nyingine ndoa, masuala ya familia na malezi, nyingine ukaangalia labda huduma na utumishi, ministry and service, financial management, time management. Wapo watumishi wa Mungu wameandika how to maximize time. Vitabu vipo, video zipo. Yaani YouTube almost kila video ipo, hata kusema namna ya kuwa mchawi inaweza ikaja. How to be a witch unaweza ukapata. Sasa kama almost kila knowledge ipo, kwa nini uwe nyuma? Siku ikiisha hujaongeza kitu, umeongeza umri ila hujakuwa. Ndio kuondoka salama. Eh? Sawa. Nakuruhusu na uende na baraka za Bwana. Uje na shuhuda nzito nzito mwezi wa 4 retreat. Na neno hili Bwana atalifanya. Amen. Sasa ili upate muda wa video za mafundisho lazima ureplace kitu kingine ambacho sasa hivi unakifanya vizuri. Ninaelewa kuna baadhi ya watu ambao bado unaweza ndio na za mahubiri unaangalia, lakini pia na movie unaangalia. Sio nyingi, umepunguza. Unaweza kuangalia hata movie moja kwa wiki, mbili, lakini unaangalia. Sasa hapo unapaswa kuacha movie. Tukija tukakunyang'anya simu tukaenda kule kwenye Facebook, kule ambapo Facebook huwa kuna sehemu ya video. Kuna ka icon ka video kameongezwa siku hizi. Tutakazozikuta zinafanana nyingi, comedy comedy, kwa tunajua kabisa ndio unachoangaliaga, kwa sababu huwezi kuletea ambacho uangalie. Hata YouTube wako hivyo. Unachokiangalia sana ndio ambacho wanaanza kuletea recommendations zinazofanana. Ukiangalia wimbo wa Diamond mmoja wanakuletea zilizobakia. Ukiangalia mpira wanakuletea channels zingine. Kama ulikuwa unaangalia ligi ya Uingereza, highlights za Uingereza, labda za Manchester United, unashangaa na Leeds wamekuletea. Zote zote zote. Kwa hiyo njia rahisi ya kujua unaangalia nini ni kufungua YouTube sasa hivi. Utajua. Mimi siwezi kudanganya, naangalia of course zile highlights za mechi. Serie A, La Liga, Liga 1, Ligue 1 na za Bongo, Azam. Highlights naangalia zile magoli yaliyofungwa basi. Sio dakika 16 zote Polisi Tanzania alipopambana na Simba. Dakika 18 wakati naangalia nini? Goli nazifahamu zimefungwa mbili, naangalia goli exactly. Kwa sasa nikiangalia zile highlights bado ndio hizo goli zitakuwa humo. Naangalia nini? Niangalie kosa kosa zinisaidie nini? Kosa kosa zimeshakoswa. Najaribu kusaidia ku maximize muda. Ima si umenipata vizuri hapo? Hakuna haja ya kwenda kukaa eti mechi, unaangalia mechi nzima Simba na Namungo dakika 90 unafunga kibanda chako cha hela. Hapana, hakuna haja. Unaweza ukaangalia YouTube utapata kabisa. Kwa mfano hata nilipokuwa pale retreat, niliangalia kabisa marudio ya Yanga na Prisons, nikafurahi moja moja. Simba yangu ikishinda zote tunampita Yanga kwa magoli. Nilifurahi kwa sababu alikuwa wamekatika break Yanga wakamatiki. Na waza watakamatwa na nani, lakini nikafurahi wamekamatwa. Sasa kudanganya, mimi sio mnafiki, nilifurahi. Kama ambavyo na sisi tukifungwa wa Yanga tunasema walau sasa tunarudi. Lakini mara sikuangalia mechi nzima, ilikuwa ni muda wa ibada. Kama hujajenga hiyo discipline unaweza kuambia watu natoka kidogo, endeleeni. Nakwenda bwenini kuomba, kumbe nakwenda kuangalia mechi. So we must equip the discipline. Watu wa Mungu. Ukuu hauokotwi barabarani. I tell you.
Jeremia, umenipata vizuri? Jeremia, najua umeelewa. Umeelewa. Kwa kuna vitu of course hata comedy zipo. Mke wangu anafahamu. Sometimes tunaangaliaga. Sikudanganya. Mke wangu anafahamu. Kuna hatu fulani tunaangaliaga kama wawili. Sometimes tunaangalia. Kuna wakati unaweza kukuta tumelimbikiza video 20, wiki 20, wiki 20 najiangalia. Tukaangalia hata mbili tatu. Lakini zaidi mke wangu ameenda amenifanya niangalie hata movie tena, lakini sio movie za kawaida. Ni kuna watu wanaitwa Mount Zion Ministry. Mount Zion wanaweka video kuhusu hali halisi ya kanisa, watumishi, huduma. Ukiangalia of course kama kwa ni mtumishi na ni mshirika, zitakusaidia kumpenda Mungu na kutembea na Mungu bila kuzingua. Hiyo unaweza ukaweka hata moja kila wiki uiweke kwenye orodha za kuangalia. Sikukatazi ya hivyo, sikukatazi. Lakini moja, sio zote. Sio kujikuta unakuwa very busy na movie na hujaongeza knowledge. Umeongeza mambo ya washirika na wachungaji wanavyopaswa kuwa. Kwa hiyo iweke hata hiyo moja, sio mbaya. Hata Jumapili unaweza ukaiweka hiyo ndio entertainment yako baada ya ibada. Kwa sababu inafanana mambo ya ibada ibada. Sio mbaya. Lakini sio kila siku, kila siku tena. Hela utazijuaje kuhusu hela? Utajuaje kuhusu matumizi ya muda? Sasa haiwezi kuwa kila siku. Umenielewa vizuri? Kuna watu wengine wanaitwa nani wale Kendrick Brothers, wana ministry inaitwa? Kuna watu wanaitwa Kendrick Brothers. Unaweza ukasearch, walitengeneza movie kama Love, The Love Dare. Nyingine nini ile? War Room ya kina ya Priscilla Shirer ameigiza. Zipo baadhi kama za Overcomer. Zipo Left Behind. Ziko nyingi. Lakini sasa sio kwamba unaziangalia sasa nimeacha za ngumi nahamia huko. Na nakuwa addicted huko. Sawa, sio mbaya lakini sio nzuri. Kamoja kamoja unaangalia hata kamoja kwa wiki sio mbaya, una refresh. Una refresh kwa kuonywa. Usiwe fake pastor. Sije ukapoteza huduma dakika za mwisho ulianza vizuri. Yote huko maonyo yapo, wanafundisha vyote hivyo kwenye movie zao. Okay? Kitu cha tano ni usomaji wa vitabu. Kwa mfano kama hivi wiki ya kwanza ishaanza, leo ndio imechanja mbuga, iko wiki ngapi leo? Iko siku ya tatu ya wiki hiyo ya kwanza. Sasa kuanzia kesho unaweka lengo zuri tu la kujibana kuanzia kesho. Ndio tunaanza mfungo kama ABC, lakini haikuzuii kusoma kitabu. Kwa sababu hautakuwa unaomba muda wote. Utabana muda hata usiku, hata baada ya kufungua. Si sawa? Kwa hiyo kuna usomaji wa vitabu, tafadhali vitabu ni lazima. Danieli sura ya 9 mstari wa 2. Danieli 9:2, naomba ufungue Biblia usome. Hata kama hujui Kiingereza, vya Kiswahili vipo jamani, siku hizi watu wanaandika sana. Vipo vingi tu. Kuliko kutosoma, bora usome hata vile vya namna ya kufuga kuku. Namna ya kuandaa bustani nyumbani. Hata kama vipo vya hivyo, soma. Utakuwa sawa na ambaye hajui chochote. At least utakuwa umeongeza kitu. Ufugaji wa nguruwe, ufugaji wa sungura. Hata bora yani mtu akifanya hivi mimi namheshimu kuliko empty headed asiyesoma chochote. Danieli 9:2 tusome.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu, nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Unaenda pale palipoandikwa mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu mimi Danieli nalifahamu. Pigia mstari. Usiende zaidi hapo. Maana yake kama nisingelivisoma nisingelifahamu. Sasa Yeremia alikuwa ni nabii ameandika. Siku hizi manabii sio lazima usimlimit Mungu kwamba ni lazima ni Biblia mwanzo hadi Ufunuo. Mungu ana watumishi wa Mungu waaminifu, waadilifu, waliokwisha rahisisha maisha. Wamesha kile ambacho unafikiri umegundua kumbe ni cha mwaka 60. Kuna mtu mwingine ashakiona mwaka 60. Namna ya kuponya wagonjwa unayosema sasa hivi ni marudio, kuna watu washaponya kabla yako. Na kuna baadhi waliweza kudokumenti how to, namna ya kufanya hicho. Kwa hiyo sasa unapaswa usome. Mungu hajaacha kuongea na Mungu hawezi kuongelesha sentensi zote duniani. Mungu atakuongelesha sentensi zako chache na ataongelesha wengine wengi. Na utakuta hizo za kwao unazihitaji. Sasa unaposoma vitabu unafahamu. Kazi ya kitabu ni kukupa nini? Ufahamu. Ufahamu. Kwa hiyo nijiwekee lengo la kusoma kitabu kimoja walau kwa kila wiki, siku 7 yani.
Na vitabu vinne walau kwa kila mwezi. Maeneo yapi sasa? Moja, vitabu vya ndoa, vitabu vya kiroho. Kiroho maana yake labda msuri wa, labda kitabu kinaitwa Msuri wa Imani, imani itendayo kazi, sijui nini na nini, imani yako katika Mungu itafanya kazi, sijui Roho Mtakatifu na karama zake, karama za Roho, mjue Roho Mtakatifu, namna ya kuponya wagonjwa. Ni vitabu vimeandikwa na watu vya kiroho. Utoaji sahihi, sijui utoaji wa nini katika Agano Jipya, kiumbe kipya, hekima zitakazosaidia binti kuolewa, vyote hivyo ni vitabu. Kwa hiyo unasoma vya kiroho. Alafu kuna vya ndoa, kuna vitabu vya ndoa vipo vya ndoa, vya ndoa. Alafu familia na malezi, family and parenting, vipo kabisa, vipo watu waliookoka wameandika. Hata ukigoogle Google, unaweza Google books about family and parenting written by gospel ministers au pastors. Vitakuja, utaviona, alafu utakwenda kwenye zile library zenu za online utakichukua, au utauliza watu wa kutumia kitabu kinaitwa jina hilo, Family and what? Parenting, familia na malezi. Alafu kuna huduma na utumishi, kumtumikia Mungu, ministry. Vipo. Usijitie moyo ukasema mimi najua kufunga, najua kuomba, kwa nini nimeshajua? Mimi tu namtafutaga Bwana tu anajidhihirisha. Inatosha hiyo? Haitoshi, kwa sababu kumtafuta Bwana akajidhihirisha ni jambo moja, kumanage hao watu walioguswa na Bwana wakakupenda inahitaji hekima nyingine. Kuna unajua kuona makanisa ya kitume na kinabii yale, hawa vijana vijana wanaweza kukusanya watu hata mamia. Mtu akaja kabisa akapenda kabisa akahamia hata akampa hadi zawadi ya gari. Umeniombea nimepona, akampa hata gari. Lakini baada ya mwaka mmoja mshirika hayupo tena kanisani. Upako ulimleta, mengineyo yakamuondoa. Kuta mtu yuko busy na upako kiasi kwamba anasahau hata kujenga choo. Watu wanakusanyika wengi alafu choo ni moja. Alafu wanasubiriana foleni, kwa sababu ni pachafu sana jamani, nimekwenda kwenye choo chenyewe nilivyokiona. Pale sio pa kwenda tena jamani, tunampenda mtumishi lakini Umeondoka kwa sababu ya ujinga wako. Wewe umeishia tu kwenye kutoa pepo na kuprofesai. Unaweza kusema shetani kuna roho inawaondoa watu. Wewe hujui hata namna ya kujicompose na kuongea na watu. Ukifika unaanza kuwatukana, nyie mbwea, nyie nguruwe. Sasa wanaondoka wanakwenda kwa yule ambaye anasema nyinyi wana wa Mungu wazuri. Nyie ni watu wazuri wa Mungu, ni watu wakuu. Ninaona ukuu ndani yenu. Siwezi kusimama mbele ya watu wa kawaida. Kila ninayeongea naye hapa ni mtu mkuu. Basi, Yule wa nguruwe achana naye. Kuja kwa. Ndivyo ilivyo, hakuna mtu anayependa kudhalilishwa. Wewe unapenda? Eti ungependa kuwa chini ya mchungaji ambaye anakudhalilisha?
Hapana.
Hautapenda. Kwa sababu unafikiri nani anapenda kwingine? Kwa kuna vitu vingi, ministry ina vitu vingi. Kuna watu wengine unakuta ministry ni nzuri lakini haina organization. Hakuna structure. Hujui kiongozi wa sifa ni nani. Mchungaji ndio kiongozi wa sifa, mchungaji ndio anakusanya sadaka. Mchungaji. Yaani hakuna mtu mwingine, wote hamna vipawa. Ni mchungaji. Anaombea sadaka mwenyewe. Sunday school anafundisha mwenyewe. Kila kitu yeye. Sasa hiyo kwa kuanzia ni kawaida. Hata mimi nimekuwa mchungaji nafanya kila kitu kwa miezi 9 ya kwanza. Ili baada ya hapo wale watu niwatengeneza, niwatrain vizuri, nimeshawapata watu waaminifu, nikawapa kazi wafanye. Kwa mimi praise naimba labda kama kuna tukio lazima, au siku hiyo nimeamka na moyo uliochangamka, naimba zaburi. Siku hiyo na mimi nashika mic. Ni tofauti hapo, kuna watu wanaopaswa kuimba ambao Bwana amewapaka mafuta, sauti zao zinaridhisha. Amen. Tunatofautiana, ya kwangu sio mbaya sana lakini sio nzuri sana. Yaani mimi ningekuwa mshirika wangu ni Paul Clement sasa, halafu nimnyang'anya asiimbe, umenifanya ibada niimbe mimi. Mimi nataka labda niimbe kiroho, yeye aimbe kwa sauti. Kwa hiyo tukubali kwamba kuna watu ni idara yao hiyo. Sasa yote hayo yapo. Haya, kuna vitabu vya uongozi, leadership. Vipo leadership kabisa. Napaswa kuvisoma. Haya, kuna vitabu vya uchumi, fedha na uchumi. Fedha na uchumi. Finances na all about money.
How to raise money, how to maximize, how to take your business next level. Vimeandikwa kabisa how to increase your income, how to attract more customers. Vipo vitabu kabisa vimeandikwa na video zipo. Vyote vinahitaji ukasome. Sasa tumekubaliana kwa mwaka kuna wiki ngapi? 52. Kwa hiyo maana yake ukifanya uvivu unapaswa kusoma vitabu 50, viwili tunakusamehe, lakini 50 walau viishe. Kwa sababu kumbuka, mtu wa maarifa, mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mithali 24 mstari wa 5. Mtu mwenye hekima ana nguvu, mtu wa maarifa huongeza. Kuna mtu kabisa ukisoma vitabu hapo madani kama mwaminifu, tegemea akija kurudi atashangaa zile kesi ambazo alikuwa anakutarajia mgombane. Anashangaa kabisa, hivi madani unaniigizia? Wiki ya kwanza atakuwa anaigiza, wiki ya pili anaigiza, mwezi wa kwanza, miezi 6 amebadilika. Sio anaigiza, amebadilika. Kwa sababu kuna vitu unaviona, unavisoma sasa hivi unagundua you were a fool. Sasa uhitaji hata kumwambia. Akija nuru yako itaangaza. Hata yaona matendo yako mema, hata mtukuza Baba yako aliye mbinguni. Yeah. Maarifa yanaongeza uwezo. Kama ulikuwa mke aliyeolewa kwa sababu ya jinsia na maziwa, sasa ukiongeza maarifa inaongezeka na huo uwezo vile vile. Unakuwa ni mke ambaye ameolewa kwa jinsia na kaolewa kwa uwezo. Kwa vitabu walau 50. Nimejitolea mfano tangu mwaka 2010 hadi 2020 nimesoma sio pungufu ya vitabu 550. Kwa maana nasema, jamaa yuko vizuri, yuko smart. Yeah, of course, zaidi ya phone. Yuko smart zaidi ya phone. Niliamua kutenga walau nusu saa ya kusoma kitabu au nakichukua kitabu na kigawanya kurasa zake kwa 7 ili kujua kila siku nisome ngapi ili kiishe kwa wiki. Hata zingekuwa ni kurasa 700 ni 100 kwa siku tu. Kwa kitabu unaweza kukuta unalihitaji na maarifa lazima uwe nayo. Unalivunja. Lakini sometimes kama unataka kuelewa zaidi, kwa mfano labda kitabu kina kurasa 700, unaweza ukakitenga wiki 2. Lakini kwa uaminifu sio unaongeza, sababu kuna hatari ya ukishakitenga hivyo, kuna hatari ya kutokisoma hivyo. Kwa kama uko unaongeza tu mwezi mzima kikaisha. Mwezi. Kwa sababu tu ya uvivu unajihurumia. Gawanya kwa 7,